Kwa mara ya kwanza, Rais William Ruto amehudhuria hafla za Labour Day baada ya kuchaguliwa kuwa rais wa tano wa Kenya. Rais akiwarai wafanyikazi na wakuu wa wafanyikazi kufanya kazi naye hata kama hawakumuunga mkono katika uchaguzi.
Nimekuja hapa katika sherehe hii ya kwanza ya Labor Day ili nikubaliane na nyinyi, tushirikiane, tufanye kazi pamoja.
We must support His Excellency the President to spur economic growth.
Rais aidha ameonekana kutetea hatua ya serikali kuanzisha mchakato wa kuongezwa kwa mapato ya uzeeni ya NSSF, akisema mwondoko huu utasaidia Wakenya kupata akiba nzuri baada ya kustaafu.
Pesa ya retirement ya wafanyikazi imeongezeka kutoka 1.2 billion every month. In the month of February ilikuwa 2.5 billion. In the month of March ilikuwa 3.5 billion. I promise you in the next 3-4 months it is going to be the maximum, which is going to be 6.5 billion shillings every month. Money that will be available to the Kenyan workers in retirement.
Haya yakitokea ikiwa ni njia moja ya kubuni nafasi za ajira, serikali imetangaza kuwa itatia saini mkataba wa maelewano na serikali za mataifa ya kigeni. Serikali ya Kenya ikitarajiwa kutia saini mkataba na serikali ya Ujerumani siku ya Alhamisi, ikitazamiwa taifa la Ujerumani lina nafasi nyingi za ajira.
Chancellor wa Ujerumani atakuwa hapa Thursday. Na katika hiyo mkutano tumekubaliana tutasign bilateral labor agreement ili wananchi wa Kenya wapate nafasi, kwa sababu wametueleza wanahitaji wafanyikazi milioni 250 kila mwaka Ujerumani.
Kando na hayo, ili kuhakikisha vijana wanapata ajira humu nchini, serikali imeahidi kujenga vituo vya kidijitali katika kila wadi.
Tutakubaliana na wao na tuta co-invest ili katika kila ward katika taifa la Kenya tuwe na digital hub, mahali vijana wa Kenya wanaweza kwenda kupanga mambo yao ya ajira tukienda mbele.
Wakati huo huo, ili kuwalinda wafanyikazi hasa kutokana na malipo ambayo wamekuwa wakiyapata, serikali imeahidi kuanzisha mchakato wa kuunda sera mpya itakayoweka msingi wa malipo ya wanaofanya kazi katika sekta za kibinafsi na sekta za umma.
Tunatengeneza sera mpya ambayo itashughulikia ni nani analipwa pesa ngapi. Tuondoe tofauti ambayo iko kati ya wafanyikazi wa umma, wafanyikazi wa private sector.
Safe working conditions, fair wages, and access to social protection.
They want to decide on CBAs. CBAs are freely negotiated between workers and employers.
Maadhimisho ya leo ya Labour Day yamefanyika katika bustani ya Uhuru Gardens jijini Nairobi. Zablon Macharia, Undugu TV.